Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa mashabiki wa Tanasha Donna Oketch baada ya kuwa wameposti hizi video za Tanasha akiwa na mtoto wake NJ ambazo Tanasha bwana akaweza kuziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwenye Insta story kule ukipita utazikuta, na mashabiki zake bwana wamechukua hizo na kuposti kwenye peji zao, na maoni ya watu naona yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akiongea lake. Kama huyu hapa anasema my angel. Huyu akaja akasema kuwa yani hii ni kopi ya Simba kabisa, mashallah, kazuri kweli kweli kama maji kwenye grass, Allah kutunze mtoto. Huyu akaja akasema Kenya ni Gen Z ndio maana akafanana na Mkenya mwenzie, hashtag mama yake. Huyu akaja akasema unajua Gen Z inamaanisha nini? Unaita mtoto wa juzi Gen Z na unatumia capital letter kweli? So hapo watu wanashambuliana wao kwa wao aisee. Huyu akaja akasema sura imekimbia kwa Simba imeenda kwa Tanasha. Huyu akaja akasema copy paste ndio maana yake hii sasa. So watu wanasema kwamba kadri mtoto anavyokuwa huyu sura yake inazidi kutoka kwa Diamond Platnumz inaenda kwa Tanasha Donna Oketch. Sasa sijui ni kweli, hebu niambie hapo kwenye comment section ni kweli NJ sura yake kidogo ina hama kutoka kwa Diamond Platnumz inaenda kwa Tanasha jinsi ambavyo anakuwa. Huyu anasema kwamba our Kenya ni Prince baby, huyo mtoto ni mzuri kuliko Tiffah. Hii ni comment nyingine tena. Tumeona comment ya kwanza, mtu mmoja aliweza kuandika hivyo akashambuliwa kweli kweli. Huyu anasema that is Tiffah in this boy. There is a Tiffah in this boy. Okay. Huyu anasema handsome boy looking so good. Huyu anasema kwamba kasha hama sura afadhali. So watu wanasema eti dogo kasha hama sura, sio tena mfanano na wa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema mtoto anafanana na mama yake sasa hivi huyu du. Kwa sababu kwamba I love you Nasibu Junior my baby boy, handsome boy NJ handsome boy. Tanasha anakaribia kwamba Tanasha anatuharibia homeboy wetu. Tanasha anatuharibia homeboy wetu, hawezi kumpa mafunzo ya kidumedume ya kimtamtaa. Huyu akasema pia kwamba cute boy, Mr Handsome, copy ya Diamond Platnumz handsome boy, katoto kamegrow kweli kweli. By the way, kuna watu pia niliona siku moja video ameziposti Mama Dangote, watu wakawa wanalalamika wanadai kuwa familia ya Diamond Platnumz ifanye kumchukua yule mtoto kwa sababu Tanasha Donna Oketch inavyoonekana ni kuwa hampi malezi yale ambayo anapaswa kulelea, anapaswa kumlea mtoto. Wakasema kuwa Tanasha anamfungia sana ndani, mtoto hana confidence kwenye kuongea, mapozi ya kike kike, mwendo wake kutembea na vitu kama hivyo. So wakaomba Diamond Platnumz, watu sasa wanasema Diamond Platnumz amchukue dogo ili waje waishi naye pale nyumbani. Naona bwana. Huyu akaja akasema cute baby Mr Handsome copy ya Diamond handsome, katoto kamegrow kweli kweli, simba mdogo, simba mdogo. Anasema kwamba handsome boy, smart and handsome boy. Anasema kwamba mtoto mzuri sana huyu I say. Oh, may Allah kwamba may Allah aendelee kukukuza na kukubariki pia. Huyu akasema pia kwamba pretty boy, our boy wa Kenya hawana cha kumwambia. Anasema sisi kwamba Wakenya hawana cha kutuambia sisi mashemeji zao. Kwa emoji za kucheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba NJ mtoto mzuri kweli kweli. Huyu akaja akasema, anasema her resembles, kwamba by the way huyu akaonyesha kwamba he resembles Wave son to Cardi B. Huyu akaja akasema sura imechange Tanasha. Huyu akaja akasema huyu mtoto ni mzuri kuliko watoto wote wa Diamond. Huyu akaja akasema the coolest kid ever. Anasema looks like mom. Huyu anasema kwamba angetulia na Tanasha walai wangepata katoto kakike kazuri. Tanasha hata kwamba Tanasha hana maneno. Huyu akaja akasema handsome boy, this boy beauty is on another level. This boy's beauty is another Kwamba is on another level. Huyu anasema shu kaka. Huyu anasema cutie. Huyu anasema kwamba hapa hujaibiwa nasibu. Huyu akaja akasema handsome boy. So yeah, unaona bwana, watu wanafunguka kweli kweli hapa kwenye peji ya mashabiki wa Tanasha.